Nilikuwa nimefika kwamba long term trader anatakiwa awe na ujuzi wa kuchambua asset anayotrade kupitia fundamental analysis, kwa sababu ndio yenye uwezo wa kukupa hizo prediction ya mambo yatakuwaje huko mbele. Maana yake hapo unatazama labda sera za taifa hili sasa hivi zinatumia hiki hapa, labda sera za Marekani sasa hivi wameingiza sera ya kuiongeza nguvu labda sarafu yao, kwa hiyo gold itashuka. Unajua kabisa sera hazibadilishwi ndani ya muda mfupi, ndio silaha kama hizo pale. Kwa hiyo long term trader hulenga kunufaika na mabadiliko makubwa ya thamani ya asset wanazotrade, sio vibadiliko vidogo. Kamda, ndio maana yake ni nini? Huyu jamaa stop loss yake inaweza ikawa ni zaidi ya mtaji ambao wewe unaweza ukadeposit. Stop loss yake labda inaweza ikawa hata pips hata 800 hivi ama pips hata 2,000, kwa sababu analenga kutafuta labda pips 10,000, 12,000, kitu ambacho soko linahitaji lipewe muda hasa ili iweze kufanyaje, kuweza kufika kule. Kwa hiyo anaweza akahitaji trade moja tu au mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ndio maana pia inaweza ikatokea kwa mwaka akakosa setup, ila akipata ndio hicho kwamba ni kile ambacho wewe unaweza ukakimbizana nacho mwaka mzima. Mwisho wa siku huwa anasema kwamba kama wote ni bora, scalper ni bora, yuko vizuri, day trader yuko vizuri na huyu yuko vizuri, wote watapata matokeo sawa. Hakuna mfumo ambao ni superior kwa mwenzake. Superiority inajengwa na knowledge, haijengwi na wewe ni aina gani sokoni. Issue ni kwamba unakijua unachokifanya, umelipa gharama za matokeo unayotakiwa kuyapata, umelipa gharama ya kuwa scalper, umelipa gharama ya kuwa long term. Mwisho wa siku ndio yale ambao wanasema kwamba watu wengi wanayoita majibu ya maombi yao huwa ni coincidence, sio hata majibu, kwa sababu kama kweli kile kitu ulichokiombea kilikuwa ni jibu, next time kikirudia tena ombea itakuwa nani, au mtu mwingine afanye hivyo basi na yeye atananicho. Lakini wai huyu hapa aombe hiki hapa aseme amejibiwa, alafu mwingine aombe hicho hicho asijibiwe. Ah, nani sijui ni hapana. Mwisho wa siku kama tunaamini Mungu hana upendeleo, basi tulitakiwa tuvione, imeandikwa Mungu hana upendeleo, basi tulitakiwa tuvione vyote viko sawa. Kwa hiyo issue inarudi pale pale kwamba yes,
Mwalimu, Mwalimu, umeongea kitu cha stop loss. Sasa niulize hapo hapo kabla tujaendelea.
Ndio.
Inaweza kuwa 50, inaweza kuwa 100, inaweza kuwa 200. Hiyo unajiwekea tu kadiria na una expect kupata faida gani?
Cha kwanza ni kama nilichoku nani, ni kama unalirudia hili swali, nilisema kwamba haujiwekei, unaangalia sehemu ambapo soko likienda itainvalidate idea yako. Kwa mfano kama tuko uptrend, tunategemea soko litakuwa linaziacha low bila kuzigusa, swing low. Hizi ni lows ambapo wapi iligeukia inaitwa swing, itakuwa haizigusi. Ikiretrace ikienda ile temporary against uelekeo mkuu, haifikii hii hapa, inaiacha, inatengeneza higher low kama hivi, alafu inaenda, ila hizi swing high inazivuka, maana yake hilo liko uptrend.
Itakuwa inazivuka za juu, za chini inaziacha. Kwa hiyo sasa, kwa mfano umebuy, maana yake stop loss itakuwa chini ya hii swing low. Ikija huku chini, maana yake idea yako inakuwa invalidated. Unakubali kwamba nimekosea. Kwa sababu gani? Soko limebadili tabia, limeanza kuzichukua na za chini, limeanza kuzivuka na za chini, kuzichukua ni terminology za trader. Imeanza kuzivuka na za chini. Kama imeanza kuzivuka na za chini, maana yake imeanza kuwa down trend. Hicho tu kinakufanya uweze kudefine kwamba hii ni down trend ama ni up trend, kwamba soko likiwa up trend focus zake ni kuzipita swing high na swing low ikizijenga inaziacha, kwamba imejenga hii hapa inaiacha, haipiti, inakuwa inazipita za juu tu. Pale ambapo itaanza kuzipita na za chini, maana yake soko limebadili tabia, unatakiwa uanze kufanyaje? Kutafuta kusell. Kwa hiyo sasa ukisell, maana yake unaweka stop loss kwenye previous swing high, ili ikichukuliwa, ikigongwa stop loss yako, maana yake idea imekuwa invalidated.
Umeona hicho hapo kitu?
Kwa hiyo hicho ndio kigezo cha kuweka stop loss. Stop loss haupimi pips, unaangalia kwamba ndio maana eneo ambalo utakaloingilia tunaangalia una risk kiasi gani.
Umeona alichokisomea fungua hiyo.
Edward, unaongea?
Hapana mwalimu, nilikuwa namuelekeza Pascal.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo issue ni kwamba hapa ilianza down trend. Maana yake kama umesell umegundua kwamba inaanza down trend, stop loss inatakiwa ikae hapa juu, ili ikija huku, lengo sio kukuadhibu, lengo sio kukuumiza, lengo ni wewe uweze kuadmit kwamba aha, kumbe nilihisi tumeanza chini, lakini kumbe bado tunaenda juu, kwa sababu ikichukua hii higher swing high huku, maana yake hii ni uptrend, unatakiwa utafute setup za kubuy. Kwa hiyo fikiria sasa kwamba wewe ni day trader, maana yake hii ni candle ya day, stop loss yako, maana yake huu ni umbali mrefu, ila nini, maana yake huku kunaweza kukaa hata pips 200 labda mpaka kuweza kuifikia. Kwa hiyo sasa ili kupunguza sasa, maana yake unakuwa mvumilivu kusogea labda mpaka itakapoonyesha kuanza kurudi, unakuwa umebakiza hata pips 50 ndipo unaingia. Kwa hiyo stop loss kwa retailer, misingi ambayo sisi ilikuwa inatuchomea mitaji, tulifundishwa fixed amount ya pips, kwamba ukiingia hakikisha una risk pips 30, unachukua pips 100. Ni rahisi sana na inavutia sana kuisema hiyo concept, ila in application sio kitu chepesi, kwa sababu invalidation ya point ndio kitu muhimu. Invalidation ya location ya hii area ndio kitu ambacho kitaalamu institution traders, watu wanaotradia mataasisi makubwa kama mabenki makubwa, zile fund nini, pension funds, kama ingekuwa Tanzania wanaotradia kina PPF nini, watu wenye mitaji, mashirika yenye mitaji mikubwa wanazingatia hivi vitu tunavyoviongea kitaalamu, na mfumo wetu niliwaambia kwamba ni mfumo unaozingatia institutional realities. Baada ya kuachana na matango pori ambayo sisi tulifundishwa, nikaamua kustudy kitu kinaitwa institutional realities. Ndio maana strategy yetu inaitwa Kizumbi Institutional Realities, KIM. Kwa sababu gani? Tunazingatia kile watu wenye uwezo wa kulipa uelekeo soko, kwamba akiingia sell kweli soko linapata supply linaanza kushuka, ndio amekizingatia hicho. Kwa hiyo sasa hatuhesabu pips, ila tunaangalia zone yangu, trade yangu, idea yangu itakuwa invalidated soko likifanyaje. Kwa hiyo sasa pale ndio maana muda mwingi linahitaji subira, kwa sababu ukiingilia hapa bado stop loss utaiweka huku, ukiingilia hapa bado stop loss utaiweka huku juu. Kwa hiyo better ukasubiri soko lipunguze stop loss yako, umbali wa kufikia stop loss. Kwa hiyo sasa, naam.
Mwalimu, Hii unajua mimi logic ya swali langu ndo kama unavyosema mlivyoelekezwa, kwamba nilikuwa najua labda hii nakadiria au kama unavyosema nyie wakati mna nani waliwaambia weka 30.
Hayo ni matango pori, Daudi.
Si kwamba sijui maana ya stop loss. Si kwamba sijui maana ya stop loss na set, kumbe inahitaji analysis kubwa kama unavyoeleza hapo.
Ya, ni kuinvalidate.
Ni shule kabisa.
Maana yake sasa issue ni kwamba haipaswi ikugongee stop loss alafu bado ishuke uelekeo ambao ulikuwa unajua. Ndio hicho sasa huwa kuna mkilio sokoni kwamba tunawindwa sisi retailers. Soko likikuhitia stop loss yako alafu linaenda upande wako, maana yake unaishia tu kujuta, "Ah, nilikuwa sahihi, cheki baada ya kunigongea." Tuseme uliingilia hapa stop loss ukaweka hapa pips labda 30, ikagonga hapa, wewe uliamini sell itashuka, baada tu ya kukugongea imekufumua pale, ukiwa bado unalia, ngoma ikaanza kumwagika chini zaidi ya pips 100. Walikuwa wanawinda stop loss yangu, nani akawinde ka stop loss ka pips ka dola 100 kako hako? Sokoni wana trade billions of money, billions of dollar, hapo wewe wakawinde kamtaji kako ka dola ngapi kale pale? Hapana, issue ni kwamba wewe hujui unachokifanya. Kwa hiyo sasa sema, kila likinigongea stop loss linaenda uelekeo wangu. Nilikuwaga na kilio hicho sana na ndiamini hiyo concept. Issue ni stop loss, maana yake ni kuinvalidate idea kwamba ikija huku, aha, nilihisi soko linaenda chini, lakini kumbe limekuwa ni focus ya sasa hivi ya kuanza kwenda juu. Kwa hiyo ezo unatafuta opportunity ya buy ama unakaa pembeni kama sio uelekeo mkuu wa soko, maana yake higher time frame labda zinasema kwamba hiyo ni ka retracement tu, kisha soko litarudi, ama fundamentals zinakuonyesha kwamba soko linapaswa kushuka, basi utasubiri pale mshuko utakapoanza, soko liwe na momentum ya kushuka, ndipo uweze kuingia. Kwa hiyo stop loss sio amount ya pips. Nitakufariji nikikwambia kwamba ni amount ya pips, nitakupa faraja ya uongo. Maana yake na mimi nitakurudisha kule kule ambako sisi tulikuwepo Misri, kwamba tuna enjoy kula nyama lakini tuko utumwani. Mimi naleta liberation kwa trader. Kwa hiyo stop loss sahihi, nini unaweza ukakifanya? Ndio maana nikasema unahitaji mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa sisemi ili uweze kuexpose mtaji mkubwa, hapana. Kwa sababu gani? Pips 100 inaweza ikawa ni dola 3. Pips 100 inaweza ikawa ni dola 300. Pips 100 inaweza ikawa ni dola 3,000 kulingana na lot size utakayotumia. Kwa hiyo let's say umedeposit mtaji wa dola 1,000. Mtaji wa dola 1,000 sio kwenda kuuchezea sasa kwamba jamaa ananiambia deposit mtaji mkubwa ili niende nikauriski zaidi. Mtaji wa dola 100, lot size ndogo ya mwisho zote ni nini? Ni 0.01, si ndio? 0.01 ndio lot size ndogo kabisa.
Ndio.
Value yake tulisema pips 10 sawasawa na dola 1, ndio value ya 0.01. Pips 10 sawasawa na dola 1. Maana yake ukiweka pips 30 stop loss maana yake dola 3, si ndio?
Ndio.
Ehe. Hapo unatumia dola 100. Dola 3 ni asilimia ngapi kwenye 100? Ni asilimia 3, si ndio? Au nalo la kufikirisha? Sisi tunaongelea asilimia tu za kawaida.
Weka calculator mwalimu, tuendelee.
Okay, dola 3 kwa mtaji wa dola 100 ni asilimia 3. Kitaalamu hutakiwi kuriski kwa trade moja zaidi ya asilimia 2 kwa trade moja, hutakiwi kuriski. Lakini sasa fikiria Umeingilia hapa kwa sababu huna uhakika kama soko litakuja huku, ila unajua kwamba hii ni long term inatakiwa kushuka, ukaamua kuingilia hapa, ila bado unataka urisk asilimia ngapi? 2% labda, tuseme labda una risk 3% basi ya mtaji wako kwa trade yako hiyo, lakini kutoka hapa hadi hapa ni pips labda 100. Kutoka hapa hadi hapa ni pips 100, na wewe hili eneo umeona kwamba ni sahihi na soko linaonyesha halina uwezo wa kufika huku. Kwa hiyo pips 100 ukiingilia hapa, maana yake utarisk pips dola 10. Dola 10 kwenye mtaji wa 100 ni asilimia ngapi? Ni 10%. Umeshaondoka kwenye risk management nzuri, maana yake wewe umeshaanza mambo yatakayokuchomea mtaji. Kwa sababu gani? Mtu anayerisk 2% anahitaji trade 50 ili aweze kuchoma mtaji, kwamba katika hizo trade 50 hajawahi hata kubahatisha moja, ndipo mtaji utachomeka, kitu ambacho hata anayetegemea bahati ndani ya hizo trade 50, nikasema hata kama unarusha shilingi alafu na buy utabahatisha tu, alafu ukibuy, ukiingia sokoni unapata labda pips ngapi, sijui hata pips 50 trade yako moja, maana yake hiyo pips 50 ni dola 5, ama tuseme unapata pips 100, umeongeza dola 10. Dola 10 inahitaji trade tatu nzima za kupoteza za 30 30, alafu bado utabaki na 10 nzima. Kwa hiyo ukibahatisha hata trade tano katika hizo 50, bado umejiongeza kwenye chansi nyingi za kuendelea kutrade. Sasa fikiria sasa kwamba hapa mpaka hapa utatakiwa urisk dola 10 kwa kutumia mtaji wa dola 100. Maana yake tayari wewe kwako hiyo ya idea hii trade utatakiwa uifute kwa sababu hapa ni parefu. Kweli soko likaishia hapa likashuka chini, hukuingia kwa sababu gani? Risk management ilikukatalia. Ila mwenye mtaji wa dola 1,000 alipaswa labda ili atrade kama wewe, maana yake yuko mara ngapi? Mara 10 yako. Kwa hiyo yeye alipaswa atumie 0.1, sio 0.01, atumie 0.1. Maana yake yeye akirisk dola 10, yeye ndio dola, yani zikienda pips 10, wewe uliokuwa unapata dola 1, yeye ndio atapata dola 10. Kwa hiyo yeye asilimia zake ngapi? Asilimia zake 2, maana yake ni dola ngapi? Dola 20, si ndio? Sasa anaamua kushusha lot, naingilia hapa alafu na risk zile zile dola 20 ambazo ni 2%. Dola 20 kwa 0.01 inahitaji uende pips 200 ndio utapata loss ya zero, utapata loss ya dola 20 kwa 0.01. Kwa hiyo ana double, anatumia lot ya 0.02 ili arisk zile zile dola 20 zake kwa huu umbali. Kwa hiyo yeye ataweza kuingia na atarisk ile same percentage bila kuviolate sheria yake ya kwamba mimi nikiingia waga na risk dola 2, asilimia 2, ataingia hii trade, ila wewe mwenye dola 100 hutaweza kuingia kwa sababu wewe lot yako ndio imefikia nini, atom smallest indivisible particle, huwezi kuigawanya tena, ila mwenzako ana flexibility. Kwa hiyo chances zikitokea za kuongeza lot ataongeza pasipo kuongeza amount ya kurisk. Kwa hiyo anaweza akarisk hata pips 100 Ambazo wewe kwako wewe pips 100 zinaongelea dola 10, ila yeye pips 100 zitaongelea nini? Zitaongelea dola 20, lakini ni 2%. We dola 10 ni 10%. Umeiona hiyo tofauti? Mmeipata hiyo tofauti?
E, mwalimu, haya yanaingia taratibu.
Kwa hiyo Issue nikikwambia kwamba tumia mtaji mzuri, simaanishi urisk kikubwa, namaanisha kwamba utakuwa na chance za kuingia sokoni mara nyingi pasipo kuurisk mtaji wako, pasipo kufanya risk management mbaya.
Hapa tutaangalia video.
Kwa hiyo utatrade kama biashara. By the way, usitegemee, wanasema ukweli. Ukweli ni kwamba dola 100, yes, ni mtaji, unaweza ukasound kwa mtu, lakini mwisho wa siku ni 260,000, sijui 250,000. Mwisho wa siku Mungu hana upendeleo. Wewe ukawekeze mtaji sawa na mama ntilie, alafu nufaike kuliko mama ntilie, Mungu atakuwa na upendeleo. Ni mbaya kuisikia, najua kwamba unatamani nikuambie dola 10 itakupa dola 100, ila ukweli ni kwamba yes, dola 10 inaweza ikakupa dola 100 kama utaamua kufanya gambling, ila kama utaamua kutumia risk management nzuri, stop loss ya dola 10 itakuwa dola ngapi? Dola 1. Dola 1 kwa dola 10 ni 10%. Dola 1 kwa gold ni hapa na hapa tu kwa 0.01. Hapa na hapa haija invalidate idea. Je, utakuwa kweli very selective kusubiri mpaka huku? Chance ngapi utakazozipoteza? Mwisho wa siku biashara itakuwa ya kijinga. Ila nikwambie kila ambacho nataka kusikia kwamba yes, dola 10 unaweza ukadeposit ukatrade, ila dola 10 utadeposit utaichoma. Hata mimi ukinipa nitrade dola 10 nitaichoma. Hiyo ndio reality. Mtaji mdogo unakupunguzia flexibility ya kufanya risk management nzuri, inakupunguzia confidence kuweza kuingia sokoni. Umefanya analysis, unajua kabisa kwamba soko litashuka, ili fundamental zote zinanionyesha itashuka, natakiwa ni sell. Unaona kabisa kwamba ina uwezekano pia wa kutokufika huku ikashuka, lakini inaweza ikafika na iruhusu kuweza kufanya fluctuation, iruhusu price kuweza kupumua mpaka huku juu. Utairuhusuje wakati utakuwa umevuka nani risk management? Kwa hiyo pia ndio maana kwamba watu wengi wanaiapproach forex pasipo kuiheshimu kama biashara. Unaipa kamtaji ambako hata muuza nini machinga hawezi akakatumia. Wewe ukatumia 50,000 leo hii utajumua saa ngapi za kutembeza mikononi za 50,000 afu useme naona nani pale dola 50, dola 10? Hapana, ni kwamba tu utapeleka iende ikaliwe, afu ubaki kwenye kulilaumu soko kwamba ni gambling, kamari, si nini. Yes, wewe ita majina yote, haubadilishi reality kwamba wewe ndio ulikuwa unacheza kamari. Umeona? Kwa sababu gani? Haujafata requirement za biashara. Kwa hiyo issue, usifurahie kwamba nina risk kidogo, huwa na risk tu pips 10. Achana na idea ya pips, nenda kwenye idea, huwa na risk ya asilimia ngapi ya mtaji wangu. Pale ndipo tunakuona una trade kama professional, umejitenga na kundi kubwa crowd, wale wanaoliwa sokoni. Huwa tunasema kwamba 90% ni liquidity provider, tunawachukulia kama wana provide liquidity, wanatupa hela za kufanyia biashara. Yes, ni ukweli mbaya ila ndio ukweli. Kwa sababu gani? Wewe unaenda kamtaji kako ndio stop loss. Ipe soko, ipe trade mtaji mzuri, si kwamba unaenda kuupoteza, ila unaenda kweli kutafuta. Kweli unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba apandaye haba huvuna haba, au hayo maneno naanza kuyaskip. Unapanda haba ila unataka uvune kingi.
Alafu unasema wewe ni Mkristo. Hakuna. Ni ukweli, ni ukweli wa Mwenyezi Mungu kwamba yaani ndio inavyo kubaliana na maisha ndivyo yalivyo. Ni kama unakuja una knowledge, utakuja uwe chakula cha watu wenye knowledge sokoni. Kwa sababu gani? Huna knowledge. Eh? Leo hii huwa tunasema kwamba yani, sikasiriki ama sijisikii vibaya pale retailer anapopoteza. Kwa sababu gani? Simba huwa hajisikii vibaya anapomla swala. Lazima ujijue uko kwenye kundi gani. Vuka kwenye lengo, kwenye level za kina swala, nenda nawe kwenye web chain pale, uwe angalau top kule. We ndio nyasi, yani unaliwa kila kitu. Sawa, ni ukweli mbaya kumwambia beginner, ila ndio ukweli ambao wakati mwingine kweli ndio itakuweka huru. Hapa tuna risk percentage. Hizi pips zinakusaidia tu kuweza kujua kwamba da, hapa ni risk, hapa hizi pips hizi zinanipa kuriski amount gani. Waza kuhusu, think in terms of your capital, kwamba nina riski kiasi gani. That is reality. Kama hapa ni dola 5 na wewe unatumia dola 10, maana yake umeriski 50%. Vitu ambavyo vinafanywa na retailers, majority ya retailers wana trade kwa mfumo huu, ana deposit. Sasa mbaya zaidi, akishagongwa pale kamtaji amekachoma, anafanya kila njia atapata nyingine tena, ana deposit siku ile ile au muda huo huo. Unawaza sasa, wewe si unge deposit zote sasa kwa pamoja ujikusanye au jisubirishe, at least hata deposit angalau dola 200 basi, angalau kanakuwa kako flexible. Aya, ana deposit dola 100, anaiona nyingi sana, anatumia loti ya 0.05 ili inavutia kwamba 0.05 pips 20 umepata dola 10. Unawaza upande wa profit tu, lakini this is probability kwamba inawezekana pia kwamba soko likaenda kinyume na wewe. Kama pips 20 zitakupa profit ya dola 10, vipi ikiwa loss hiyo hiyo pips 20 umepata loss ya dola 10, 10% ya mtaji wako. Kwa hiyo napenda kusema ukweli kwamba ukiifikiria kama biashara utakuwa in a consistent, utakuwa consistent, utakimbizana na kwamba leo leo ni double mtaji. Watu mimi naweza nikadouble mtaji kwa siku moja. Muulize tu swali moja gumu sana kwa trader, nionyeshe historia yako ya miezi 6. Kila mtu utamkuta ana loss pale. Mapro ndio utaanza kuwaona kwamba kweli miezi 6 ana profit. Kwa sababu gani? Unaweza ukabahatisha kwa siku moja, unaweza ukabahatisha kwa siku 2, ila huwezi kubahatisha kwa miezi 6 yote. Unaweza ukabahatisha trade moja, ila huwezi ukabahatisha trade 20 zote. Basi tutasema Mungu ana upendeleo, ila trade 20 zinakuhitaji kukupima kwamba kweli wewe una knowledge ama una knowledge. Ila kwa trade moja tunaweza tukaingia mimi na wewe ukapatia, afu mimi nikakosea, afu utajisifu mimi najua trade au knowledge haihitajiki. Issue ni kwamba trade moja hauwezi mtu kumjudge kwa trade moja, ila tunajudge kadi trade zinavyoongezeka, kwa sababu mimi nina kigezo, nina edge ambacho nikikiangalia nitaingia. Wewe huna, unarusha shilingi. Mwisho wa siku wewe ni bahati. Mwisho wa siku bahati haiwezi kakaa. Tuyaache maneno mabaya, tuongee maneno yanayotakiwa kusikika kwa trader. Najua nyie hamko level hiyo hapo, ndio maana na ujasiri wa kuyasema hayo. Nyie ni watu ambao mnautafuta ukweli wa soko, sio mnatafuta kupakwa mafuta. Kwa hiyo huwa tunasema kwamba retail kwa nini ni unsuccessful? Kwa sababu ni uninformed traders. Tunawaterm hivyo kwamba retailer ni uninformed traders. Kwa hiyo kwa sababu gani? Hana information nyingi za soko, hana ile kweli ya soko, ndio retailers, ndio hicho kinachomwangusha tu. Nitakuja kuwaelekeza zaidi kuhusu makundi sahihi ya kuyafata.
Usimfuate retailer hata siku moja, usifate hata vitabu vya retailer. Nilikuja nikachoma moto, nilikuwa nanunua vitabu vya kurasa, kitabu ina kurasa 600, alafu kufikiria, alafu nakuja kugundua ilikuwa ni tango poli, na wewe ndio ulikuwa unaliamini, linaitwa Forex Bible na umekomaa nalo yani. Fikiria, unatakiwa uvunje zile concept ambazo limekupa, alafu ujiformat uanze upya. Ogopa sana. Ogopa, ndio maana makampuni tunahitaji mwenye experience kwa sababu experience ina maana katika kila kitu. Aina za time frame tunasema kimsingi hakuna mfumo bora zaidi kuliko mwingine, bali inahitaji kufahamu mfumo unaoendana na wewe kisha kuishi kwa kuzingatia mahitaji yake. Scalping inawafaa wanaohitaji faida za haraka haraka na setup za mara kwa mara. Day trading ni kwa ajili ya wale wanaohitaji utulivu zaidi katika kuchambua tabia ya soko ya siku nzima ili kuweza kunufaika na kile siku imekibeba. Position trading inawafaa wale wanaohitaji kupata kikubwa sana kupitia tukio moja au machache tu baada ya muda mrefu. Kuchagua time frame sahihi ni ujuzi muhimu sana unaohitajika kwa kila trader, kwani unabeba kitovu cha matokeo mazuri na yenye consistency. Kama ningekuwa naandika consistency, ningeliwekea herufi kubwa, kwa sababu ukiondoa tu consistency, zinazobaki ni bahati. Kukuza mtaji, kama ni dola 100, hakikisha uwazi kuilipua kwa siku moja tu kwamba leo ni double. Leo ukipata dola 5 ni 5%, ni kikubwa sana. 5% bwana ticha, hainitoshi mimi kuweza kuishi kwa siku naishi labda kwa I mean dola 5 kwa siku hainitoshi, kwa sababu kwa siku nahitaji hata dola 10 nipate angalau ka 26,000 ndipo niweze kuishi. Yes, haikutoshi, lakini hiyo 5% kwa mtu mwenye dola 200 ni dola ngapi? Ni dola 20. Kwa mtu mwenye dola 1,000 hiyo hiyo 5% tunaongelea ngapi? 1,000 kwa asilimia ngapi? 1,000 ni dola ngapi bwana? Maana yangu ni nini? Kama hiyo asilimia unaona haikutoshi kuishi, kuliko kufosi soko likupe kingi, ongeza mtaji. Ukiongeza mtaji 2%, kuna mtu mwingine 2% anajenga nyumba, anayetumia bilioni mtaji wake. Kuna mtu mwingine 2% ni dola 500. Kwa hiyo 2% zake kwa siku ni dola 500. Kuna mtu mwingine 2% zake ni dola 2,000. Kwa hiyo sasa, ishi kwenye zoni yako, usifosi soko ndio libadilike lenyewe likupe kitu ambacho sio haki yako. Upandacho ndicho utakachovuna. Ni ukweli wa Bible. Usiseme unaifuata Bible alafu kwenye matendo yako naishi tofauti. Wanasema kwamba imani ni concept, usitumie imani kwa nani. Apandacho alisema anapanda nini? Wewe unapanda mahindi kaeka kamoja, mwenzako anapanda eka 10. Kama unaona eka moja haikutoshi, hizo gunia labda eka moja inaleta labda magunia nne, unaona gunia nne hazikutoshi, ongeza eka. Sina uwezo huo, ishi kwenye zoni yako, ishi kwenye gunia nne zitakutosha. Poteza familia. Waye jitike msalaba ambao huwezi. Kwa hiyo sokoni ndio hicho ilipoandikwa, apandaye haba atavuna haba. Kubali wewe ndio mcha Mungu, kubali kuvuna haba. Acha kuibadilisha sasa. Umesema Mungu hana upendeleo, alafu wewe unataka unaomba maombi ya kiupendeleo. Mbona Mungu, mbona unijibu? Si umesema hana upendeleo? Kwa nini akupendelee? Wenzako wamekesha, wewe hujakesha, alafu unataka upate matokeo kama wao.
Ndio tunaanza kum Okay, sawa, tusiongee na vitu vingine sio mazuri kusikika.
Tuseme.
Chakula sio kizuri kwa watoto, chakula kigumu. Watoto wangu sokoni.
Yaani
Daudi anakasirika, anataka awe ndio baba sokoni. Huwezi, kutangulia. Okay. Ah, kuna swali lolote upande wa time frame? Nataka kuongeza kipengele kingine.
Ah, mwalimu.
Eh, umetukatisha tamaa. Sema.
Ah, ah, ah. Hayo ndo tunayataka.
Ah, sawa, nakujua, naongea kwa ujasiri kwa sababu nakujua wewe sio mtu wa kukatisha tamaa na ujinga. Ehe.
Hivi wewe mfanyabiashara mmoja unaweza kuwa na hizi haiba zote, inategemea na mazingira, si ndio? Au
Yes, inawezekana, yaani ukaamua. Ndio maana nikasema kwamba jua yote kwanza kabla huja specialize. Usianze tu kuwaza kwamba mimi ni fulani fulani. Jua vyote, kwa sababu kuna wakati utatrade kama scalper, kuna wakati utatrade kama day trader, kuna wakati utatrade kama position. Lakini pia inawezekana kabisa kwamba ukivijua vigezo vya day trader ukajua hapa ni kikwazo cha time frame kubwa, maana yake hata wewe kwenye scalping hautapingana nacho, maana yake utanufaika nacho. Kwa hiyo ni yes kwamba mmoja unaweza ukawa na haiba zote. Issue ni kwamba kila haiba ina requirement yake. Ni kama kwa mfano mimi sitrade position, ila najua kwamba mwezi unapobadilika kutoka labda tarehe 31 tunaingia tarehe 1, soko huwa lina tabia tofauti. Kwa sababu gani? Mwezi tunabadilisha. Ni kitu ambacho kinamgusa zaidi mtu anayetrade time frame, anayetrade mambo ya nani ya muda mrefu. Lakini hiyo siku kama hujui, hata kama unafanya scalping utashangaa soko yani, lakini kumbe ni kwa sababu soko linabadilisha mwezi. Ama siku ya Ijumaa sitaitem kama siku ya Jumatano. Kwa sababu gani? Soko linafunga wiki. Ayo ni sasa, hizo ni detail ndogo ndogo ama detail moja moja vidote ambavyo tutaanza kuviunganisha sasa tukianza analysis kwamba tabia za soko, tabia za participant, tabia za wanaojenga hizi asset zetu, wanaozisimamia labda central bank wanataka nini, walaini hivi. Kwa hiyo vyote hivyo hapo Daudi, ni kwamba unatakiwa ukishavijua, hauhitaji hata kujiita mimi ni nani, ila kile unachokifanya ndicho kitakachokutambulisha. Yesu hata alikuwa ajijui, akawauliza hivi, wananiita mi nani? Wananitambuaje mi nani? Sasa kwani wewe hujijui mpaka unatuuliza? Hapana, mi sitaki nani kwamba matendo yangu nani vipi. Kwa hiyo issue sio wewe unajihitaji. Unaweza ukajiita majina. Kuna watu wanajiita Forex King, sijui nani nani. Ah, are you king kweli? Una matendo ya kikingi, una command soko? Aishia tu majina makubwa hapo, kila siku unachoma mitaji. Eh, twende, tuna dakika 1, siwezi nikaongeza kipengele. Tumekubaliana kwanza kusoma baadaye au tuunganishe sasa hivi? Nataka tu nimalizie tuna kipengele kanahitaji kama session moja.
Si umesema saa 6, mwalimu?
Nyie tu mtakaposema, mi leo niko flexible. Leo sio siku ya somo.
Eh, kama saa 6 tukipata hiyo session.
Kwa kweli sasa hivi kwa kweli ingekuwa nzuri saa hizi, japo kwa kweli mimi hata kichwa kimechemka. Sasa saa 6 fanya tu hiyo saa 6 mwalimu, tajitahidi. Eh, sijui saa saba
Sawa, hata Pasco naye ameandika kwamba saa 6 imekaa kijanja. Sawa, haina shida, basi tukutane saa 6 kamili.
Du.
Hivi moto.